Nyuma yangu ni nyumba ambapo jana kulitokea tukio la kuhuzunisha na la kusikitisha, ambapo katika tukio hili amefariki Afande Damas, na alifika katika nyumba hii kwa ajili ya kumkamata mhalifu, lakini yakatokea kutokea akacharangwa mapanga, na hiyo ndio ikawa mwisho wa maisha yake wakati anapelekwa katika kituo cha afya kwa ajili ya matibabu ya huduma ya kwanza. Basi huko ndiko alikofariki. Tumefika hapa kuzungumza na baadhi ya wananchi kuhusiana na tukio hili na nyumba iliyoko hapa. Mlango unaonekana mweusi ndipo ambapo mhalifu huyo alikuwa anaishi, na jeshi la polisi limekita kambi katika kata hii kwa ajili ya kuwasaka wahalifu waliokatisha maisha ya Afande Damas. Kutoka hapa mimi naitwa Alphonse Kusaga. Mzee wangu, habari kwako?
Ase mzuri sana. Habari za huko?
Niko vizuri. Unaitwa nani?
Edward Balekule.
Edward Balekule.
Naam.
Wewe ni mkazi wa kijiji hiki?
Ndio.
Tunataka kidogo tufahamu jana ni nini ambacho kilijitokeza hapa?
Kwa kweli jana tarehe 23 majira ya saa 4 za asubuhi nilikutana na afande Damas akiwa na maskari wenzake, wakaniambia kwamba watakuwepo katika maeneo haya kwa ajili ya shughuli maalum ya kutafuta watu ambao ni wahalifu.
Okay.
Basi tulipoachana nao hapo saa 4 hiyo majira ya usiku nilimpigia simu kama tulivyokuwa tumeahidiana mimi na yeye, nijue amefikia wapi, kwa sababu mimi naye pia ni moja kati ya watu ambao tunashiriki naye katika shughuli mbalimbali za kupambana na wahalifu. Majira ya saa 3 kamili nifika katika eneo hili
Saa 3 ya asubuhi ya usiku?
Ya usiku.
Okay.
Majira ya saa 3 kamili za usiku nilifika katika eneo hili ambalo lina tukio. Nilikuta gari hapa ambayo tayari maafisa polisi hao walikuwa wameshamkamata jambazi mmoja mwizi wa mapikipiki wakiwa na pikipiki waliomkamata nayo. Then baada ya hapo nilikuja nikakuta hapa nani afande Damas akiwa amekwenda kumsaidia Noe kumwambia kuongea na huyu kijana ambaye anajulikana kwa jina la Jafari, ambaye Noe ni mgambo wa tarafa hii ya Mbuguni.
Noe ni nani? Sawa.
Basi yule kijana alikuwa amezuia maafisa polisi wasifanye kazi yao au wasitekeleze wajibu wao. Basi ndio afande Noe akamkamata akamwambia, basi itabidi uende kwa kosa hili, na hatimaye tutakuja hapa hapa tutaendelea kuweka doria hapa mpaka tumkamate huyu mwizi pamoja na mali ambazo tunamshuku kwamba atakuwa nazo hapa ndani ya nyumba hii.
Okay.
Yule kijana alifoka sana kwa jazba na kwa hasira kali, akamwambia hapa haendi mtu na akamatwi mtu, mnaniletea mapolisi hapa, kama ni kuniua mniue. Basi wakati wakibishana hayo, basi ndipo maafisa wengine wa polisi walikuwa na yule jambazi mwingine, yule mwizi wa pikipiki kwenye gari. Sasa ndipo alipotokea jambazi sugu anayejulikana kwa jina la Jacobo, ambaye alikuja kwa nyuma ya Damas na akamkata panga moja ya nyuma ya kichwa na panga jingine akamkata mkono ambao ulikuwa umeshika silaha aina ya SMG, na akamkata tena panga la kwenye shavu la meno, na hatimaye Damas akawa damu inavuja na akaanza kupoteza mwelekeo. Hapo ndipo afande Noe alipojaribu kumwachia yule bwana ili aende kumsaidia Damas, ilishindikana. Yule jambazi sugu alianza kumfukuza huyu kijana Noe, na hatimaye akakutana na kijana wetu hapa Makiba ambaye yuko chuo cha polisi, yuko hapa kijijini likizo, ndipo akamkata yule kijana panga la tumbo na Damas akapata nafasi ya kukimbia. Alikimbia na silaha yake kwa kule jitahidi sana, umbali wa kama kilomita 100 ndipo alipoanguka, na huyu askari ambaye yuko chuo ndio aliyemsaidia, na hatimaye mwenyekiti wa kijiji wakashirikiana na kumpakia kwenye gari na kumpeleka kituo cha afya Mirerani, ambako wakati akishonwa na madaktari ndipo alipopoteza uhai.
Nataka kidogo kufahamu katika hizi nyumba ambazo tupo, ziko nyumba nadhani kama tatu na nyingine ndogo ndogo za pembeni. Nani ambao alikuwa anaishi hapa? Au nani ambao anaishi hapa?
Anaishi hapa ni mwizi mmoja au jambazi anayeshukiwa kushirikiana na jambazi sugu Jacobo ambaye ametoroka naye mapema mno baada ya kuona maafisa polisi wanafanya doria katika kijiji cha Makiba, anajulikana kwa jina la Omari Idi Mwaka.
Huyo Omari na huyu Jacob, huyu Omari na huyu ambaye umemtaja kwa jina wana uhusiano gani
Huyu jambazi wa Omari inashukiwa kuwa, inasadikiwa kuwa Omari ana pikipiki fulani ambayo ndio wanaitumia katika kutekeleza uhalifu wao na huyo Jacobo jambazi mkuu.
na huyo Jacob? Okay. Na hiyo jana usiku katika mazingira ya Afande Damas kuja hapa, huyu jambazi alitokea wapi? Kwa sababu mlango Mlango ni ule pale kama unavyoonekana.
Ndio.
Mhalifu alikuwa yuko ndani.
Ndugu wa mhalifu ambaye alifuata kwenye nyumba hii anaitwa Jafari, ndio alikuwa akiongea pale ndani na mlalamikaji ili waweze kumpata mtuhumiwa anayetafutwa, akimwambia si hatutaki kesi, nataka aje huyu bwana vitu alivyoiba kule dukani na nyumbani, ikiwa ni marage na vitu vingine vya duka, aje hapa tuongee, tuyamalize hapa hapa, hakuna haja ya kwenda polisi wala mahakamani. Hiyo ilikuwa ni mbinu mbadala ya maafisa polisi ili waweze kumkamata kwa ulaini.
Kwa hiyo Afande Damas alikuwa amekaa kama hivi nilivyokaa, amesimama kama hivi nilivyosimama.
Afande Damas alikuwa amesimama eneo hili hapa.
Sawa.
Na huyo Akiwa anaangalia mlangoni ambako ndio wanahitaji kwenda kutafuta kusachi kule ili wampate mtuhumiwa na wapate mali ambazo wanazitafuta.
akiwa yeye anaangalia wapi hapa?
Basi ndipo kule ndani wakashindana, walipotoana nje wakaanza vurugu. Hapo hapo ndio Afande Damas akatoka kwenda pale eneo lile ili kuongeza juhudi ya kumshawishi yule. Yule bwana alipomwona Afande Damas pamoja na silaha na kuona askari mwingine huyu Noe, ndipo alipofoka na kumwambia siendi mahali na akamatwe mtu hapa, labda mniue.
Sawa.
Wakati akiongea haya maneno, basi nafikiri ni jambo la ajabu sana, jambazi mkuu Jacobo ndio alitokea nyuma ya Damasi.
Alitokea huku tuliko huku Sawa.
Huku tuliko. Maana alitokea barabarani ndio akawafuata hawa pale kwenye ukoko ule unaouona na kuteremsha panga ya kwanza kwenye huku nyuma ya kichwa huku shingoni kwenye medula blangata, na hatimaye akamkata mkono ambao ulikuwa umeshika silaha aina ya SMG, na tena akamkata kwenye shavu.
Akaenda hivi.
Hatimaye Damasi akapoteza mwelekeo. Wakati huo huyu kijana ambaye ni yuko chuo cha polisi ambaye ni mkazi wa kijiji cha Makiba alijitahidi kutoa msaada pale, lakini alikatwa panga moja la tumbo, naye akakimbia kutafuta silaha wakati hakuweza kupata hata jiwe au jabali. Hapo ndipo Damasi alipopata nafasi ya kukimbia umbali wa 100. Alikimbia umbali wa mita 100 ambako ndio alikwenda kuanguka, na hatimaye kijana na mwenyekiti wa kijiji Bwana Joseph Adamu ndio alikwenda kumsaidia pale na kuita gari.
Kwa hiyo licha ya kwamba Afande Damas alikatwa kichwani na kwingineko na mkono, si vidole, alitoka eneo la tukio na kwenda na kutembea.
Ndio, yani kilichomsaidia ni baada ya yule kijana ambaye yuko chuo cha polisi kumsaidia pale akakatwa na panga ya tumbo, Damasi ndio akapata nafasi ya kuokoa maisha yake kwa sababu tayari alishaumizwa sana.
Kwa hiyo akawa anajikongoja.
Kwa kweli alijitahidi, alikuwa akikimbia haswa, anajitahidi, anakimbia, anazunguka, anapepesuka mpaka alipofika eneo la mita 100 akakosa nguvu, damu ilikuwa inamwagika mingi, ndio akaanguka chini.
Akakosa nguvu.
Na mwenyekiti wa kijiji wakati anaendelea kumfuatilia huyu bwana, huyu jambazi sugu Jacobo alimwambia mwenyekiti, nimeshamaliza kazi na kwenda zangu.
Sasa na ulisema kulikuwa na gari ambalo lilikuwa na mhalifu mwingine.
Ndio.
Ilikuwa umbali gani kutoka hapa tulipo?
Kutoka hapa ilikuwa umbali wa hatua 15.
Ina maana hawakusikia hili tukio.
Walikuwa wakiliona na kulisikia, lakini hapo hapo ndipo alipotoka mwenyekiti wa kijiji na kuja kusaidia, lakini tayari ameshachelewa, Damasi ameshajeruhiwa.
Hawa askari wengine hawakuwa na silaha.
Askari wengine hawakuwa na silaha, walikuwa na silaha hiyo moja tu.
Kwa hiyo tuseme kwamba yule afande ni nani hapa kwenye kata yenu?
Yule ni afisa polisi wa kata hii ya Makiba.
Afande Damas ni afisa polisi wa kata. Katika haya mazingira yote yalivyotokea, hakukuwa na wananchi walijitokeza, kwa sababu tunajua vitendo kama hivi watu wanapiga kelele na nini, wanaitana. Hakuna wananchi wote waliokuja ingalau kusaidia.
Mke wa mwizi ambaye alikuwa anatafutwa kwenye nyumba hii na mama mkwe wake walipiga kelele na wananchi wakaja, lakini kutokana na tabia ya jambazi huyu Yakobo, watu wote walijificha pembezoni mwa miti unavyoiona hii miti, na wengine kwenye manyumba huko bila wao wasionekane, kwa sababu akikuona pale basi huna maisha yako yatakuwa yako hatarini.
Kwa kila mtu, sio kwamba mlishindwa kumkabili, lakini kutokana na historia yake.
Kutokana na historia yake na matendo yake ya kila siku, sio vema sana kwa mtu wa kawaida kusogea kujihusisha juu ya masuala ya kijana, kwa sababu lazima atakupatia majeraha au akuue kama alivyomuua Afande Damasi.
Umesema kwamba huyu mtu ana historia kidogo ya kufanya vitendo vya uhalifu. Nyie wanakijiji mlishindwa kuwa na maamuzi naye kuchukua hatua? Manake kama Afande Damas wakati huo pia alikuwepo kabla hata ya tukio hili kujitokeza na vitu kama hivi, huyu mtu imekuweje akaendelea kuwepo na ile hali mnafahamu kwamba ni mhalifu?
Mhalifu huyu kwa kweli, kama jamii Binafsi peke yake hawawezi kuchukua sheria mkononi, kwa sababu ilifika wakati fulani mimi mwenyewe binafsi nilipata kumkamata nikiwa na afande Saidi wa kituo cha polisi Mbuguni, sasa hivi yuko Usa. Tulimkamata huyu kijana tukamfikisha kituo cha polisi, lakini familia yake akiwepo mdogo wake na mama yake walikwenda wakafanya mazungumzo kule, na hatimaye kijana baada ya siku mbili ya tatu tukamwona yuko kijijini. Na isitoshe, hiyo haitoshi pia, jambazi huyu alishafanya uhalifu wa kunyang'anya simu na pesa pamoja na kumpiga dada mmoja na kumbaka, akafungwa miaka 15. Na alipokuwa gerezani kule alikuja akatoroka gerezani, akaja akaonekana hapa mtaani, kitu ambacho tuliripoti katika vyombo vya dola, na hatima yake mimi nilifika mpaka kituo cha polisi Usa River na nikaripoti hili jambo. Walivyofuatilia hatimaye sikuweza kuona kilichofanyika. Na ni mtu ambaye ana historia mbaya sana ya kiujambazi na kujeruhi watu na kuumiza watu.
Kwa tuseme ni mtu ambaye ana historia.
Mdogo wangu mwenyewe alimkamata yeye mwenyewe binafsi, lakini kwa sababu wananchi wanamuogopa, alikuwa amevunja duka moja mchana, anakunywa bia za bure na anadai hela. Sasa huyu bwana Alois Pascal alimkamata yule kijana, lakini wanakijiji au wananchi kwa sababu ya kumuogopa atawaua, atawatafuta mmoja baada ya mwingine, walimwachia yule bwana Alois Pascal, na hatimaye yule bwana akakimbia na mama yake akamhifadhi pale nyumbani kwake na hatimaye kumpoteza. Ni mtu ambaye kwa kweli familia inamlinda sana kwa namna moja au nyingine, hususan kifedha.
Nataka kufahamu kidogo Afande Damas alikuwa anaishije? Yaani wewe kama wewe umemwelezea vizuri Afande Damas, kwako alikuwa ni nani hasa?
Kwangu alikuwa ni askari ambaye nilikuwa nashirikiana naye sana katika shughuli mbalimbali za kupambana na wahalifu. Na vile vile afande Damas nimeona na kusikitishwa sana na kifo chake, kwa sababu serikali kama serikali imepoteza kamanda jasiri, askari polisi mzuri sana mwenye uwezo mkubwa na mtendaji mzuri sana katika jeshi hili la polisi. Lazima binafsi yangu mimi ninaumia sana moyoni, kwa sababu naamini kwa kweli kilichofanyika kitaendelea kuwaumiza watu wengi sana, hasa wale askari polisi ambao wanajua wajibu wao kila siku. Kazi ya Damas basi sijui nani ataweza kuziba pengo lake.
Afande Damas wanasema wakati huo akipambana na mhalifu huyu akitaka ingalau kumkamata alikuwa amebeba silaha. Silaha ilikuwa katika mazingira gani sasa?
Kwa kweli kwanza ni msifu sana afande Damas, alikuwa anafahamu wajibu wake na kazi, nafikiri alipokea mafunzo vizuri. Silaha Damas alikuwa ameweka kifuani na alikuwa ameivaa kifuani hapa, tena ameishika vizuri tayari kwa shughuli yoyote ile.
Alikuwa ameifu.
Lakini kutokana na kazi ya afisa polisi ni kulinda raia na mali zao, hakuwa na muda wote ule wa kutaka kumdhuru yule ambaye alikuwa wanamkamata kwa ajili ya kuzuia askari asifanye kazi yake. Lakini alikuwa stable sana, na hata baada ya kuja kukatwa nyuma na kuendelea kupata majeraha makali sana, huyu ni jasiri sana, ni askari mmoja shupavu, aliondoka akikimbia huku akipepesuka na pepesuka mpaka mita 100 akiwa anailinda ile silaha yake peke yake. Na alipofika pale mita 100 alipoanguka, alimkabidhi yule kijana ambaye yuko chuo cha polisi, akampa ile silaha, akamwambia nenda kaue wale wahalifu. Lakini kijana yule akawa anaendelea kumsaidia yule, na mwisho mwenyekiti wa kijiji akasema huyu bwana hali yake ni mbaya, wakaleta gari na kumpeleka kituo cha afya Mirerani, mahali ambako ndiko umauti ulimkuta afande Damas.
Na mpaka sasa hivi waliokimbia sasa katika tukio hili ambalo nadhani hata wakati ulizungumza na kamanda alituambia wamekita kambi huku kwa ajili ya kuwatafuta wahalifu, ni wangapi sasa wanaotafutwa?
Wanaotafutwa ni watuhumiwa watatu, mwizi mmoja, alafu Jacob jambazi mkuu ambaye nimekutana naye mimi uso kwa uso saa 4 hii ya leo asubuhi tarehe 24 leo, lakini sikuweza kufanya lolote ile kwa sababu nilikuwa nahofia.
Watatu. Jacobo, ulikutana naye wapi?
Nilikutana naye kitongoji cha Corona hapa hapa kijijini cha Makiba, na hapa hapo nilimpigia askari Saidi nikamwambia sasa yule jambazi huyu hapa, lakini sina la kufanya. Na bahati nzuri Saidi alikuja.
Na wakati huo, ngoja kidogo, unasema ulikutana na huyu ambaye alifanya tukio la kumkatakata Afande Damas. Katika mazingira hayo mlikutana vipi?
Mimi nilikuwa nikitoka upande wa mashariki kuelekea magharibi, basi nikakutana naye njiani, akaniambia kwanza akanisalimia shikamo bro, nikamwambia maraba. Akaniambia vipi, nikamwambia poa. Akaniambia huko kimenuka, huko kimenuka. Hali mimi nikifahamu kwamba maafisa polisi ambao wako kwenye eneo la tukio wananiita ili nifike kwenye eneo hili.
Akaniambia nenda cheki nao, nenda cheki nao basi. Alafu akaishia akiwa hana viatu, amevaa t-shirt ya kijani na jinsi ya blue.
Ulishindwaje nawe kumkamata mzee?
Kwa kweli haikuwa rahisi mimi kumkamata kwa sababu kama alitenda tukio la kumwadhibu afande Damas akiwa na silaha, mimi sina hata bakora, nisingeweza kufanya lolote. Na huku akina mama na wananchi wakiwa wamekaa mbali wakiniangalia nitafanya nini. Na hatimaye alikatisha upenyo upenuni akaingia mashambani kule, ndipo nilipompigia afande Saidi ambaye sasa hivi yuko kituo cha polisi Usa River, akaniambia tunakuja sasa hivi kukupa ushirikiano, hebu tafuta namna, endelea kumfuatilia hivyo.
Sasa ulimfuatilia sasa?
Nilimfuatilia na kubao askari, bahati nzuri walikuja wakaendelea kuwafuatilia kule, na huku mimi nikiwa nafanya upelelezi wa kupata mahali alipoelekea.
Kwani alikuwa amebeba nini mpaka ukashindwa kumkabili?
Alikuwa anapanga na kisu mkononi.
Kwa hiyo ukahisi na wewe utakatwa?
Kwa kweli, kwa sababu panga lile limefanya kazi ya kuua mtu tu ni masaa machache aliyopita, hivyo sikuweza kufanya jambo lolote la kuweza kumkabili kwa sababu sikuwa na silaha wala zana yoyote ile.
Bwana, kazi ya polisi ni kulinda raia na mali zake. Aliwahi kusema IGP Simon Sirro kwamba askari mmoja analinda raia zaidi ya 500. Sasa amekufa askari wa kata kwa kucharangwa mapanga katika kata hii ya Makiba, na yeye ndiye alikuwa mkuu wa kituo cha polisi hapa. Na kinachoendelea sasa hivi, polisi wamekita kambi maeneo haya kwa ajili ya kuwasaka wahalifu waliotenda kosa hili, na sisi tumekuja kukupa taarifa kwa undani nini ambacho kinajiri. Maisha ya Afande Damas tayari yameshapotea wakati akitekeleza majukumu yake.